Naam, Umoja wa Maimamu nchini Burundi leo hii mida ya dhuhuri umempokea mgeni wao Sheikh Hilali Shaweji Kipozeo kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa Bujumbura. Na baada ya kuwa wamempokea hafizi wa Qur'ani nyumbani hapo Bujumbura, Imamu Ibrahim Juma alikuwa na neno la makaribisho.
Shukuriwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi Waislamu na utufuata wakati huu, tayari tunaye mgeni wetu ambaye tulikuwa tunamtarajia katika siku za nyuma, na sasa tayari ameingia katika airport ya Bujumbura, na haya ndio maeneo yenyewe.
Na baada ya neno lake mgeni Sheikh Kipozeo alikuwa na majibu ya makaribisho hayo.
Naam, barakallahu fikum. Alhamdulillah, safari nzuri, safari ya nyepesi, haina matatizo yoyote, na kwa sababu Burundi ni kwetu.
Baada ya makaribisho waliondoka maimamu na mgeni wao na kujielekeza moja kwa moja kwenye maskani ambayo ametayarishiwa kutua hapo Bujumbura. Wakiwa kwenye maskani hiyo, kicheko kikiendelea baada ya kuwa Hilali Shaweji Kipozeo ameiaga Bujumbura kwa miaka mingi na akiwa na furaha kuiona Bujumbura kwa mara ya tena. Kwa hiyo ratiba zimepangwa kama ifuatavyo. Leo hii alasiri bihaulillahi taala atawatembelea wakina mama kwenye kituo cha Hajat Habiba pale barabara ya 7 Buyenzi kwa muhadhara.
Bila ya kuuchunga ulimi, duniani unaweza kupata hatari na akhera balaa kubwa zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala kila kitu kakifanya kwa miqdar, yani kwa makadirio maalum, kwa kiasi chake makhsus. Hakuna kitu kimejikalia tu hivi hivi au kimekaa tu. Kila kitu kimepangwa na Mwenyezi Mungu. Bila kuchunga ulimi duniani hasara, akhera hasara kubwa zaidi.
Na kesho Ijumaa ataongoza swala tukufu ya Ijumaa kwenye Masjid Ansar pale Jabe kwa Maalim Abdi John. Na kesho hiyo baada ya swala ya magharibi ataendesha muhadhara kwenye Masjidul Qibla kule Buyenzi barabara 24. Ijumaa itakuwa imepita hivyo. Ijumaa mosi insha Allah asubuhi mapema atakuwa amevuka mto Ndahangwa na kuelekea kule Buterere akiwa na vijana wakina mama na wababa msikitini kwa Imamu Daudi pale Buterere. Na Ijumaa mosi hiyo baada al-maghribi atautembelea msikiti wa barabara ya 5 Buyenzi hadi swala tukufu ya Aisha, barabara 5 namba 24. Jumapili watu wakiamka salama insha Allah ndio wanaarifiwa wanamume kwa wanawake, mashehe kwa maimamu insha Allah kwenye kongamano kubwa kabisa pale kwenye ukumbi wa markazi saa 2 asubuhi mpaka kwenye mida ya dhuhuri. Na Jumapili hiyo baada al-maghribi Shekhe Kipozeo atakuwa amevuka mto na kuelekea kule Kanyosha msikitini barabara ya 8 maarufu kwa Imam Mashaka hadi sala ya Aisha. Bujumbura itakuwa imeagwa hivyo. Insha Allah siku ya Jumatatu asubuhi mapema tutakuwa kwenye msafara na kupanda milima kuelekea kule Gitega. Waislamu wa Gitega watakuwa wamewapokea wahadhiri na shekhe wao Kipozeo. Baada ya muhadhara pale Gitega, tutang'oka kuelekea Muyinga na kuendesha muhadhara hapo Muyinga na kulala Muyinga. Insha Allah siku ya Jumanne kwa uwezo wake Allah itaagwa Muyinga na kuteremka Ngozi, na baada ya muhadhara pale Ngozi tutazitoa salamu kwa Waislamu wa Kayanza na kuteremka Bujumbura. Baada ya kufika Bujumbura insha Allah, kwa kuwa maombi ni mengi kutoka mikoa tofauti, ndiyo tume litatazama wapi shekhe aelekee katika mkoa wa mwisho kwa kuaga mihadhara yetu. Ndugu Muislamu, usikosi katika vikao hivyo popote pale ulipo, kwani lengo vipi Muislamu ataupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kiimani. Ukiwa umeweka katika akili yako labda ikawa ni Ramadhani yako ya mwisho kwa kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuwe pamoja katika vikao hivyo.